Je, adui wa rafiki yako anaweza akawa adui yako?
Haimaanishi kwamba mimi kama wewe uelewane na Priska basi na mimi eti nisielewane na wewe.
Yule ambaye mimi namuona ni rafiki, kumbe yule ndo adui yangu kuliko yule ambaye namchukulia adui wa rafiki yangu.
Ndio.
Kwamba mimi nikigombana na Diu eti na wewe usiongee na Diu kwa sababu kagombana na Joakim.
Mpigie simu tutolee mfano. Mushi ana shida, anaweza akarespondi vizuri.
Asa ubaya rafiki yangu mimi mzuri ana simu.
Wanasema Waswahili wanapenda kutumia msemo wao, wanasema kwamba vita vya panzi furaha ya kunguru. Leo hapa ndani nina binadamu, lakini nataka nitumie mfano kwamba nipo na panzi wawili, alafu kunguru tutamtafuta ni nani, au sio?
Vyovyote sawa.
Au nyie hamkubali kuwa panzi?
Wewe tu utapopenda fresh.
Ushaamua kutuita.
Sawa, hivi ukisikia vita ya panzi furaha kwa kunguru, kwenye mindset yako unapata kitu gani?
Nani sasa hapo unamuuliza?
Kwa haraka haraka tunatafuta panzi, tunatafuta panzi hapa.
Sasa nani hapo unayemuuliza?
Mi sio panzi.
Panzi, tunatafuta panzi.
Nani sasa aanze kuongea?
Mi kunguru.
Tuanze na panzi.
Mimi naitwa Joakim Mushi. Kwa hicho ambacho unasema kwamba yani vita ya panzi ni furaha kwa kunguru, kwamba ina maana gani? Kwamba ugomvi wa wewe na mwenye nyumba ni furaha kwa mpangaji mwingine, sijui unanielewa?
Aha.
Au wewe vita ya wewe na Hamisi basi ni furaha kwa Alama, sijui unaelewa?
Aha.
Ehe.
Okay, nimepata kitu kizuri kutoka kwa Joakim Mushi. Nilikuwa naomba ajitambulishe kama panzi, amegoma. Amesema anaitwa Joakim Mushi. Karibu sana mtazamaji wa FGA TV katika kipindi cha Tea Talk. Leo mada ya leo bana inataka ianze kuleta ugomvi kabla hatujaanza. Maana Mushi amekataa kuwa panzi. Mimi naitwa Glizon Michael, lakini niko na
Joakim Mushi.
Priska Bonaventure.
Yes, tuko hapa tunataka kufahamu kitu kimoja. Wewe ambaye unatufuatilia popote pale ulipo, mada yetu ya leo inasema kwamba je, adui wa rafiki yako anaweza akawa adui yako? Utadondosha komenti zako hapo, utatuambia kwamba kama kuna namna fulani hivi unaweza ukatuambia. Sasa tukianza kwenye mada yetu ya leo yaani ugomvi wa Priska na mimi unaweza ukakuhusisha na wewe?
Naam. Mimi hainihusu.
Haikuhusu. Kwa nini haikuhusu?
Yani kwa sababu sijui wewe na Priska mnagombania nini au mnagombea nini. Sijui unaelewa.
Lakini wewe kumbuka wewe ni rafiki yake na Priska.
Ni rafiki yangu Priska na wewe pia ni rafiki yangu, ila kwamba haimaanishi kwamba mimi kama wewe uelewane na Priska basi na mimi eti nisielewane na wewe. Sijui unanielewa.
Kwa hiyo
Sijui nyie mnagombania nini Priska, sijui mmepishana wapi na Priska. Kwa hiyo wewe utabaki kuwa rafiki yangu hivyo, ugomvi wenu mimi haunihusu.
Priska, huwezi kuona kama Mushi ni snitch, yani rafiki yako alafu ana namna fulani.
Labda naweza nikajazia hapo kwamba siwezi kusema kwamba Mushi ni snitch. Na mi pia nikiwa na adui yangu siwezi kusema rafiki yangu akawa ni adui wa adui yangu, si ndivyo? Ni kitu ambacho siwezi nikawa nanili hivyo, kwa sababu kuna msemo unasema kwamba huwezi kujua nani ambaye atakayekusaidia. Umeelewa? Yule ambaye mimi namuona ni rafiki, kumbe yule ndo adui yangu kuliko yule ambaye namchukulia adui wa rafiki yangu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi hicho pia siwezi nikakubali. Adui yako abaki adui yako, usinifanye mimi na mimi nikawa adui wako afanye na mimi adui yangu.
Tunajua kuna watu ambao ni marafiki wanaita bibi nini? Mnapenda kuitumia bibi nini?
BBF.
BBF. Kuna wale ambao wameshikana hivi, wameshikana hivi, wengine wanashare hadi vitu. Unafikiri akiona kwamba mimi na labda nina ugomvi na fulani, alafu wewe rafiki yangu unashirikiana naye, kuna kitu gani ambacho anakipata?
Kwanza kwa mimi hapa naweza nikasema ndio maana sasa hivi urafiki wa sasa hivi umekuwa kama sungura na fisi.
Sungura na fisi kwa namna hiyo. Kivipi yani?
Yani ni ujanja ujanja.
Kwamba usimwamini mtu.
Yani kwamba mimi najua bana labda Diu ni rafiki yangu au Godi ni rafiki yangu, sijui unaelewa kwamba mimi najua nikikaa na Diu au nikikaa na Godi kuna vitu mimi nikivihitaji nafanyaje navipata. Kwa hiyo naogopa kwamba nikija nikigombana na Diu au nikigombana na Godi basi kuna vitu mimi sitafanyaje.
Unavipata.
Kwa hiyo
Utavipata.
Hutavipata.
nitaishi kwake mimi kiunafiki, ila moyoni kwamba atakuwa sio kwamba ni rafiki yangu, sijui unanielewa.
Ndio.
Ila kwa rafiki kwamba mimi nikigombana na Diu eti na wewe usiongee na Diu kwa sababu kagombana na Joakim, utakuwa unakosea.
Na haiwezi ikawa kama ni chanzo cha ugomvi au ikawa ni chachu, ukawa unang'ata huku na huku, unang'ata huku na huku, kwa sababu wewe utakuwa upo katikati.
Nakueleza.
Unajua tunaongelea hapa kwenye vikombe vyetu hivi vya chai, sawa? Wewe upo katikati, huyu ndo panzi na huyu ni panzi, huyu ndo kunguru ametulia hapa. Nyie mkianza kugombana, anasubiri mmalize, afu ajue anaruka na nani.
Marafiki wengi wa sasa hivi ndo wako hivyo. Yaani kwamba kule ambapo kuna nguvu na ndo anaegemea huko huko. Sijui unanielewa. Yaani kwamba kama una kitu chochote ambacho kina manufaa kwake, lazima atakuwa kwako hata kama una makosa.
Kwa hiyo sasa hapo tunasema urafiki wa kinafiki, hamna urafiki ule wa kikweli.
Yaani hakuna urafiki wa
Alafu kitu kingine ni kwamba yani wewe kama ni mnafiki, kama wewe pia una kauadui kwa mtu yoyote, kwamba hata yule adui yako, rafiki yako akiwa rafiki yake, si ndivyo?
Ndio?
Utakuwa unahisi kwamba hata yule ni adui, kwa sababu na wewe una ile roho ya uadui.
sahihi.
Lakini unaweza kukuta mtu mwingine kwamba mimi Mushi ni adui yangu, afu wewe rafiki yake Mushi, umenielewa? Mimi siwezi nikakuchukia wewe, umeelewa? Kwa sababu labda naweza nikasema mimi rafiki yangu namjua na pia ninamwamini, umenielewa? Lakini kama uaminifu pia haupo, na wewe mwenyewe una vile vi element vya uadui, hata rafiki yako utamuona adui.
Yes. Sawa, kabla hatujaingia kwenye uadui hapo kujua kipi ni chanzo na kwa nini tusifanye hivi, tusifanye hivi, tukawa hivi. Nataka tufahamu hivi mpaka mtu unasema huyu ni rafiki yangu, unakuwa una vigezo gani vya kusema kwamba huyu ni rafiki yangu?
Urafiki, ujue urafiki ni neno dogo, ila urafiki ya sahihi sahihi, sio mama tu, hata baba anaweza kuwa ni rafiki yako.
Maana hata mama nasikia anaweza akawa rafiki yako. Sawa. Anaweza akawa rafiki yako.
Yaani kwa hiyo urafiki umegawanyika. Yaani urafiki, ukisema urafiki ni neno dogo sana, ila urafiki ni neno kubwa sana lenye maana. Kwa maana ipi? Rafiki wa kweli ni yule ambaye anakusaidia wakati wa shida. Yaani huo ndo rafiki.
Huyo ndo rafiki
Mimi kwa mimi hapa najizungumzia mimi. Rafiki wa kweli ni yule ambaye anakusaidia wakati wa shida.
Kwenye shida.
wa shida.
Ila kuna zile shida ambazo kuna muda unaamka wewe godi huna hata nauli ya kukufikisha ofisini.
Kweli.
Ila unaweza kumcheki Lama, tunafanyaje? Akwambia bana njoo bana leo kuna bodaboda nini, wewe usiwaze. Huyu ndo rafiki, sijui unanielewa. Ehe, ila sio rafiki bana wewe tuanze tulo msalata tukale nyama. Au sio rafiki kwa sababu ukiwa hauna atamtafuta rafiki mwingine ambaye sijui unanielewa.
Sio rafiki. Priska,
Yeah.
Na
wewe una marafiki wangapi?
ngoja kwanza, samahani kwanza hapo nikurudishe nyuma kidogo.
Aha.
Kwamba alafu kitu kingine, mimi naamini kwamba rafiki yako wa kweli anaweza akawa ni mama yako.
Ndio.
Mama yako pia anaweza kawa sio rafiki yako.
Nisikilize.
Yeah.
Nisikilize kwanza nataka kusema.
Tunaenda taratibu.
Yes. Anaweza akawa mama yako, anaweza akawa dada yako,
Ehe.
Sahihi.
anaweza akawa baba yako. Na siku zote mimi naamini adui wa baba yangu ndo adui yangu na mimi.
Sahihi.
Sijui umenielewa. Adui wa mama yangu yule ni mama yangu.
Ngoja
Adui yangu mimi.
Ngoja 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 amalize Priska, tunarudi hapo hapo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja amalize kwanza Priska.
mimi nataka nimfupishe hapo ataendelea.
Ah, ngoja.
Ngoja mimi nataka nimfupishe hapo ataendelea.
Sikiliza.
Samani, samani.
Anaweza akapoteza uondo.
Tutamkumbusha alipoishia. Kwa mfano mzee wako kaiba.
Mushi, naomba.
Watu wamemkanda. Kwa hiyo watu waliompiga wale walikuwa maadui zako wakati mzee kaiba.
Yes, ngoja nikwambie, ngoja kwanza.
Mushi sasa na hapo kabla hujaendelea. Unakuta babako anapigwa, na wewe utampiga?
Eh.
Kwa sababu ameiba.
Kafanyaje kwanza?
Kaiba.
Kaiba.
Unampiga?
Unampiga.
Napita.
Huyu Mushi
Napita.
Kwa hiyo unasikia?
sasa. Priska tuendelee.
Kwa hiyo kusema kwamba rafiki yangu mimi, yani adui yake na mimi nikawa ni adui yangu, ni kitu ambacho hakitowezekana katika maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Adui yangu ni yule adui ya baba yangu au dada yangu
Ndio.
Wa familia ina maana.
au mama yangu, yule wa familia. Kwa sababu yule mimi najua hivi, hata kama nimepata kitu, nimepata shida mfano, yule ndo anaweza kanibeba. Rafiki tumekutana ukubwani, tumekutana labda mfano labda kwenye mfano mabiashara hivi, maofisini.
Hata ofisini.
Yaani adui yako na mimi adui yangu. Huwezi jua nani atakuja kukusaidia wakati wewe unamchukia yule ambaye alikuwa adui wa mwenzako. Yule ambaye unamuona ni mwema, kumbe yule ndo adui yako kuliko hata yule.
Ndo adui yako.
Umeelewa?
Sasa mimi nachoamini kila mtu ana maadui.
Yes.
Uadui ni
Kila mtu ana
Yaani maisha ya
lazima uwe
maadui.
kweli kila mtu ana maadui.
na adui.
Yaani huwezi upendwa na wote.
Ndio.
Sijui unaelewa. Na huwezi kuwa na yaani wote ukafanya kitu kikawafurahisha wote.
Ndio. Hata kama mtu anakupenda, anakupenda kwa sababu kuna kitu anatamani kupata.
Sahihi. Yaani ukitaka kuangalia sahihi.
Alafu kitu kingine, Godriz, kwamba uliniuliza una rafiki.
Ndio. Nataka nijue una marafiki wangapi tukiachana na upande wa familia yako.
Marafiki wangapi? Ehe.
Tunataka labda nje ya familia yako, labda kazini, let's say mtaani, huko nyumbani unapoishi. Nataka nifahamu una marafiki wawili.
Nina marafiki wawili tu.
Kwa nini hao uliweza ukasema labda unajua una communication na watu wengi, lakini ukasema hawa the best ndio marafiki zangu.
Yes.
Kwa nini hao umewataka wawe marafiki zako? Kuna kitu gani ambacho umekiona?
Kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeviona. Kwanza nashukuru Mungu anabeba shida yangu. Yaani anajali mpaka mimi nikasema yes, huyu ni mtu ambaye naweza nikatembea naye. Cha kwanza. Cha pili ni mtu ambaye ananijua kwamba Priska yuko hivi, yuko hivi, umeelewa? Ananijua. Hivyo tu ni mtu mwenye
Mushi,
Naam.
utu.
Mushi, kwa mfano, kwa haraka haraka hapa nikasema mimi na 10,000 hapa na nakupatia pop, nitajie sifa za rafiki yako.
Mm. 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 Mm.
Yaani utaweza kunitajia?
Mimi nakutajia hata bila kunipa hela, mimi nakutajia.
Bila kunipa.
Bila hata hiyo 10,000. Mimi nakutajia.
Sawa, tunataka tuende kwa haraka haraka.
Yeah. Yeah.
Sifa za rafiki yako ambazo unasema huyu rafiki yangu mimi namjua 1 2 3, hapa tunaenda 1 2 3, inakuwa imekaa fresh.
Mm. Mm.
Unasema huyu ndo na yani namuita rafiki yangu kwa sababu ana 1 2 3.
Ah, rafiki wa kweli kwa upande wangu mimi da ni yule ambaye sijui nisemeje au sijui nitumie lugha gani, ila rafiki ambaye mimi ni rafiki yangu wa kweli ni yule rafiki mtu ambaye ni mkweli. Mimi mtu yote mkweli kwangu ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako.
Yaani haijalishi awe ni mkubwa au ni mdogo, ni mlemavu, mzima, ila hapana,
Tunaweza tukawa wote ni wa kweli kwako.
Hapo Priska unabidi uwe unajichunguza.
hapana, hapana.
Je, unamwambiaga ukweli Mushi?
Na ukweli ambao mtu ataniambia tunapima. Unajua kuna mtu mwingine anakuambia uongo ambao unafanana na ukweli.
Unafanana na ukweli.
Sijui au ushaikutana na hicho kitu? Yaani uongo unafanana na ukweli.
Hiyo kitu na ukweli.
Sijui unanielewa. Wewe bado sio rafiki mzuri. Ila rafiki mzuri ni yule ambaye anakuambia ukweli au mnaambiana mambo ya ukweli. Sijui unanielewa? Yep.
Kwa hiyo nataka uniambie hapo, kwa mfano wewe Priska umesema una marafiki zako wawili, Mushi una rafiki mmoja.
Mm.
Ah, mimi sina mmoja rafiki.
Wewe una wengi.
Mimi nina marafiki kibao.
Tukasema Priska suggest mmoja na Mushi suggest mmoja, tumpigie simu tutolee mfano.
Mm. Mm. Mm.
Mushi ana shida, anaweza akarespond vizuri.
Mm.
Asa bwana rafiki yangu mimi mzuri ana simu.
Kwa Mushi rafiki mzuri hana simu.
Yes, mimi yes, anaweza.
Priska anaweza.
Yeah.
Urafiki ni, unajua kuna urafiki, nataka na swala la uzushi. Kwenye urafiki hapo kuna mpenzi.
Na urafiki na upenzi.
Huyo rafiki ni wa kiume au jinsia ya kiume au ya kike? Priska, rafiki yako ana jinsia ya kiume ya kike?
Mhm. Ah, uzuri wake ni kwamba nimechagua na rafiki ambaye ni wa kiume na rafiki ambaye ni wa kike. Rafiki wa kiume ni yule ambaye anaweza nikamweleza maswala, yani mambo yanayohusiana, nataka kujua hivyo.
1 2 3 kuhusiana na
Yes. Kwa rafiki wa kike ni yule ambaye anaweza akaniambia mambo mengi. Umenielewa? Bwana hivi hivi kuhusu maswala ya kike. Sawa eh? Kwa hiyo wote hata ungewapigia simu wote lazima yes.
Wote wanarespond vizuri. Hivi kwa mfano sasa mimi ndo na marafiki wa kiume tupu, naweza nikawa na hasara au na marafiki wa kike tupu hapo?
Hasara lazima uwe nayo.
Eh, kwa sababu
Hasara namba moja.
Na hasara namba moja, kuna vitu hutovijua vya upande wa pili. Sijui unanielewa.
Yaani kwa mfano.
Kama ukiwa na marafiki wengi wa kiume au ukiwa na marafiki wa kiume tu, basi kuna baadhi ya vitu dada zetu wa kike watakudanganya sana.
mm.
Kwa sababu unavokaa na washikaji, washikaji watakwambia da, jana bana ilikuwa moja mbili tatu, ile kumtoa wigi tu nikamkuta na bonge la ngeu, sijui unanielewa.
Ana ngeu.
Kwa hiyo unakuwa unaelewa, sijui unanielewa. Ya, na ukikaa na watoto wa kike sometime kuna zile nani zao anakwambia bana jana si unajua yule boy akajichanganya.
Sawa.
Si unaelewa? Kwa hiyo unakuwa unajua kumbe hawa wanatakiwa niishi nao hivi. Sijui unanielewa.
Kwa hiyo cha msingi tunashauri vijana wenzetu kwamba usiangalie jinsia ya urafiki. Unaweza ukawa na rafiki mtu yeyote yule.
Yaani ili mradi awe mkweli kwako.
Awe ni mkweli kwako.
Yeah.
Na sio kweli tu, na sio kweli tu, awe rafiki ambaye unaendana naye.
Lakini vipi kuhusu? Ndio.
Like mi nikawa rafiki yako Mushi.
Yeah.
Najua Mushi anapenda kumind sana vitu vidogo.
Yeah. Yeah.
Alafu mimi natamani niwe dismind kwa sababu tunaweza tuka match.
Mkashare.
Yes.
Sahi.
Kuliko Mushi yeye ana mind afu na mimi na mind.
Hapo hamna urafiki.
Sasa kwenye urafiki na scale mnaweza mkagombana mkapigana nini wewe sio nini mkaondoka afu baadaye mkaja mkapatana.
Inategemea umepigwa sehemu gani.
Kama umepasuka.
Hapo urafiki hauendelei.
Kwamba unasema leo au urafiki unaisha.
Yaani bora tuuane, urafiki uishe.
Urafiki unaisha.
Ushanipasua? Ah, haiwezekani.
Sawa. Naona na muda wetu unazidi kukimbia unaenda matiti.
Yep. Yeah.
Sasa natamani kufahamu kitu kimoja kwamba tunawashauri nini vijana wenzetu ambao sisi ni marafiki, umeona? Lakini kuna kile kitu ambacho tunakibeba kutokana na rafiki yangu. Tunawashauri nini vijana wenzetu?
Cha kwanza tuwe wa kweli kwenye maisha yetu.
Cha kwanza tuwe wa kweli kwenye maisha yetu.
Kwenye maisha yetu. Afu cha pili ujue usipende kumfanyia mtu kitu ambacho hupendi kufanyiwa.
Ndio.
Sijui unanielewa? Yaani wewe God leo hii hupendi kula labda ugali mkavu, afu nakuja geto kwako unapika ugali mkavu. Utategemea ukija kwangu kwamba na mimi nitakupikia ugali samaki?
Kuza wageni inaitwa hiyo.
Sahihi. Maana kuna wale washikaji ambao mtu anabandika maji ya chakula ila mkifika anaenda kuyaoga. Nadhani unawajua. Kwa hiyo hivyo, yaani usipende kumfanyia mtu kitu ambacho wewe mwenyewe hupendi kufanyiwa.
Ndio.
Yep.
Na Priska, cha kumwambia kijana mwenzetu.
Mimi nachotaka kuwashauri kwamba waangalie na rafiki wa aina gani ambaye anaweza akaanza naye katika safari ya urafiki wao, ni yuko vipi tabia yake.
Ndio. Ndio.
Akishajua hivyo vitu, na pia aangalie kwamba ana ule moyo wa kumpokea. Unajua mwingine unaweza ukasema huyu ni rafiki, afu kumbe mwenzako mimi nakuchukulia poa tu.
Au ndo ile kwamba wewe sio rafiki yangu ila wewe mimi ndo rafiki yako.
Rafiki yangu.
Ehe,
Yaani wewe unanichukulia mimi rafiki yako, kumbe mimi sio rafiki yako.
Lakini mimi si rafiki yako, ila wewe ndo
Kumbe wewe ndo
ehe,
rafiki yangu mimi.
rafiki yangu.
umeona eh? Kwa hivyo ni vitu vya kuangalia.
Sahihi.
Kwamba wewe ni rafiki Ila rafiki yako.
Yaani wewe mimi sio rafiki yako, ila wewe ndio rafiki yangu mimi.
Wewe ndo rafiki yangu mimi. Sawa, wewe unanitazama ndo rafiki yangu mimi sasa, sio ila mimi sio rafiki yako.
Ila wewe sio rafiki yako.
Bana, nimeondoka na kitu kimoja, hata kama una rafiki yako ambaye unaishi naye, usikubali ya kucontrol kwamba kila kitu ambacho unataka yeye na wewe ukifanye.
Sahihi.
Kuna urafiki lakini kila mmoja na kwake na kwao. Sawa.
Sahihi, sahihi.
Sisi tulikuwa hapa kwenye teatalk, ulikuwa na mimi Golden Michael, lakini nilikuwa
Joakim Mwishi.
Prisca Bonaventure.
tukutane wakati mwingine kwa ajili ya kukujuza yale mengi mengi na mengi na mengi ambayo tumekuandalia. Bye bye.